Moja, itawezesha ujenzi wa shule mpya za sekondari za amali za ufundi na kati ya hizo shule 26 zitaanza kupokea wanafunzi kuanzia Januari 2025. Naomba nirudie tena. Itawezesha ujenzi wa shule mpya za sekondari za amali uhandisi 100 na kati ya hizo shule 26 zitaanza kupokea wanafunzi kuanzia Januari 25. Aidha, ujenzi wa shule za amali utapewa kipaumbele katika maeneo ambayo hayana vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi, yaani VETA. Pili, itaendelea na ujenzi wa vyuo 65 vya mafunzo ya ufundi stadi. Kati ya vyuo hivyo 64 ni vya wilaya na kimoja ni cha ngazi ya mkoa ambacho kinajengwa Songwe. Vile vile imeongeza vifaa vya kufundishia na kujifunzia katika vyuo 29 vilivyokamilika ujenzi na ambavyo vimeshakamilika ujenzi wake. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuongeza fursa za mafunzo ya amali, yaani elimu ya ufundi na mafunzo ya elimu stadi katika vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Katika kufikia azma hiyo, serikali itatekeleza yafuatayo. Kwanza, itasajili vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi 150, ambapo vyuo vya elimu ya ufundi ni 100 na vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi ni 50, hivyo kuwa na jumla ya vyuo 504 vya elimu ya ufundi na vyuo 885 vya mafunzo ya ufundi stadi. Usajili wa taasisi hizo utawezesha kuongeza fursa na kutoa